Nzuri, timu zote mbili zimecheza vizuri na mwisho wa siku tumegawana alama tatu. Kwa kweli kila mtu atashangaa na maajabu ya ajabu ya mpira. Ni mchezo wa matokeo ya ajabu. Kwa hivyo nadhani kila mmoja atakuwa na simanzi, atakuwa na huzuni. Mashujaa wamerejeshwa goli bado dakika 3 mpira kuisha, lakini ndio sehemu ya mchezo. Unajua ni pigo ambalo la moja kwa moja, na kama unavyojua ukipata wapigaji wazuri maeneo yale basi wanakufunga. Lakini yote na yote tuwapongeze vijana, wamepambana kwa sababu kutoka ugenini na pointi moja, pamoja na kuwa tayari ulikuwa umeshakamata mechi, lakini kinachotokea mbele maana yake mtakuwa mkipokea. Ni makosa ya kimchezo, kwa sababu kama unavyojua wenzetu walikuwa wanapiga sana mipira mirefu, na sisi tulijaribu kufanya sabu ya kuweza kuzuia, ya kuweza kuzuia second ball na tumefanikiwa, lakini goli tumefunga ni goli la set piece. Kwa hivyo ni goli ambalo huwezi ukalizungumzia sana, kwa sababu ni ubora wa mchezaji na concentration ya wachezaji haikuwa nzuri, tumeweza kufunga goli.
Kama pengine uliwashika wapi hawa vijana wa Fountain Gate?
Ni kama mwalimu
Uliona wana sehemu gani?
Sisi nguvu yao tumeona iko mbele zaidi, kwa sababu wanapiga mipira kwa kuwatuma wale watu wa mchezaji mmoja mmoja, na niwapongeze kwa sababu mipira mirefu maana kwa kumtegemea mtu mmoja mmoja azuie, aende, afanye nini, kwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji kama hao, maana yake ni wachezaji ambao wameamua kujitoa na wameaminiwa na wale wenzao wenye mipira. Na sisi hicho ndio tukiona kwetu sisi advantage kubwa kwetu, ndio maana tunakamilika sana maeneo ya katikati tuweze kupata mpira tucheze, na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, pamoja na kuwa dakika za mwisho ilikuwa tunajihami zaidi, kwa sababu ni sehemu ambayo hata mchezaji unapomwona dakika 3 anaongoza, kwa hivyo akili yake zaidi iko kwenye ulinzi kuliko kushambulia. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho nacho kimetukosti sana, tumeweza kufunga goli la kirahisi kabisa.
Kocha, toka mmeanza ligi ya NBC hamjawahi kupoteza mchezo wa nje, mechi za ugenini, pengine siri ni nini?
Siri ni wachezaji wenyewe wanaelewa kile ambacho wanaambiwa wanataka kufanya, na kama unavyojua ugenini unatafuta matokeo mawili, unatafuta matokeo ya kushinda na matokeo ya sare. Kwa hiyo sisi tumepata sare leo, tunakipokea hicho ambacho tumekipata, kwa sababu hata na wenzetu nao walikuwa wanahitaji pointi 3 muhimu, hasa wakicheza nyumbani, na wanaaminisha kuwa wana confidence kubwa kupata matokeo nyumbani. Kwa hivyo leo nadhani ingekuwa matokeo ya kuwasababisha sana kwa upande wao, lakini hata na sisi sema hii sare pia imewasababisha sana.
Unaelekea Tabora sasa kocha, labda pengine mipango yako kabla Tabora ni ipi?
Tunaelekea Kigoma kucheza na Simba, baadaye ndio Tabora.
Kigoma.
Kwa hivyo nadhani mipango iko vizuri, tunakwenda kucheza na timu kubwa, timu ambayo ina muendelezo wa matokeo, lakini pamoja na hayo tutakwenda kupambana kwa namna ambayo tunajua kupambana tuweze kuzuia, sababu mchezo utakuwa ni mgumu. Kwa sisi tulikuwa tunatupia sana mchezo huu ambao tayari tulikuwa tunaona tuna mwelekeo zaidi.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotusaidia mpaka sasa hivi tumefikia hapa tunaongea sasa. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu. Tangu awali tulikuwa tunafahamu Mashujaa ni timu nzuri na hata katika msimamo ukiangalia inapambana na imesajili vizuri na walimu wazuri. Lakini na sisi pia ni wazuri na tulijipanga vizuri. Isipokuwa bahati mbaya mchezo wa mpira kuna vitu vinaitwa makosa. Sasa tulitengeneza makosa alafu wenzetu tukayatumia makosa yale kwa kutufunga goli la kwanza, wachezaji kama vile kama wameelewa kutoka mchezoni kwa sababu tulifumaniwa mapema. Sasa kuja kupata goli la pili kwao kutokana na makosa yetu tena mengine. Kwa hiyo naweza kusema tumejitahidi walimu kuwarudisha wachezaji mchezoni, sorry, kuwarudisha wachezaji mchezoni. Mwenyezi Mungu akajalia wakarudi mchezoni, tukasawazisha hizo goli. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana.
Mwalimu, pengine labda kukosekana wachezaji wako wale key player bora timu ya taifa kumekuathiri vipi kwenye timu yako? Tunaona nafasi nzuri lakini bado umalizaji inakuwa ni tatizo.
Yaani kweli mchango wao tunaukosa. Na ndio maana kwa sababu wana quality, ndio maana wamechagua timu ya taifa. Wamekwenda kuitumikia taifa, basi tunashukuru walioko na wenyewe wanatakiwa sasa wapambane, sio walimu tujitahidi kwa gumu waweze kuisaidia timu kipindi ambacho wenzao hawapo.
Mara kadhaa mwalimu ulikuwa ukisimama kuangalia kwenye eneo la goalkeeping, nini ambacho ulikuwa unaking'amua pengine, kwa sababu ulikuwa unazungumza kwa ukali dhidi yako?
Nilikuwa najitahidi kumrudisha golikipa kwa sababu alifunga goli katika posti ambayo yeye mwenyewe alikuwa yuko pale, kwa hiyo ilitaka kumtoa mchezoni. Ilibidi sasa jitahidi kumtoa, sorry. Tujitahidi kumrudisha. Ndio hicho kilichotokea.
Kocha, umekuwa na rekodi nzuri kwenye uwanja wako wa nyumbani, hujapoteza mechi hata moja, umetoa draw mara kadhaa. Pengine uwanja huu una siri gani?
Ukiwa unajua ukiwa nyumbani kuna mchezaji wa 12 ambao ni washangiliaji. Kwa hiyo tunawashukuru pia wachezaji wetu wanatusaidia kama wachezaji wanataka kuwa down, wanaposhangilia wanaongeza nguvu. Kwa hiyo tunawashukuru sana mashabiki wetu wanatuunga mkono kama wachezaji wa 12, ndio maana kila siku tunafanya vizuri tukiwa nyumbani.
Mwalimu, kipindi cha kwanza ulionekana kutaliwa sana eneo la katikati, kipindi cha pili ulionekana unatokea sana pembeni. Je, nini asili ya mafanikio pengine uliwaacha Mashujaa wacheze katikati, watokee pembeni, ndio hicho kilichotokea?
Hapana.
Kuna combination ilikuwa imekataa pale kati ya attacker midfielder na defensive midfielder. Ndio maana kipindi cha pili tukabadilisha, tukamleta Zamu ili midfielder itulie, alafu sasa wale wengine wakaenda kwenye sehemu za wing ili tuweze kucheza, sababu ukikwama katika mbinu moja inabidi ubadilike mbinu nyingine. Wao walikuwa wamekaa katikati sana sana, kwa hiyo sisi tukaleta watu sasa wacheze double pale holdings, alafu wao wengine watembee. Ndio jinsi ilivyokuwa.
Mwalimu, una mapumziko takriban kama siku 4 kabla ya kuelekea kwa ajili ya uwanja wa Kwaraa.
Yeah.
Labda kipi unaona unafanyia kazi kwa ajili ya kuboresha kwenye kikosi chako cha FOUNTAIN GATE na kupata matokeo ya vijana?
Kote kote tuna concede magoli, lakini wakati na sisi tuna score. Sasa tunatakiwa tujitahidi tusifungwe, ili tukifunga ile tunaofunga wewe mtaji basi kwetu.